Asante kwa kuitazama Ayo TV. Mimi ni Edwin Kamugisha na ripoti kutokea hapa Dodoma. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo limeendelea kujadili na kushauri kuhusu mapendekezo ya Mpango wa Maendeleo wa Taifa unaokusudiwa kutekelezwa na Serikali kwa mwaka 2022/2023 pamoja na mwongozo wa kuandaa mpango wa Bajeti ya Serikali kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Miongoni mwa wabunge waliosimama kuchangia mjadala huo ni mbunge wa Gairo Ahmed Shabiby.
Mimi nataka nizungumzie habari ya watumishi wa nchi hii. Hata sisi wabunge ni watumishi. Lazima kwenye ukweli tuzungumze ukweli bila kupepesa pepesa. Hii ndio tutakuwa tunaisaidia hii nchi. Lakini kama kwenye ukweli tunaweka uoga uoga au kutozungumza ukweli wakati ukweli tunauona, haifai. Sawa sawa na mtu unakaa na rais hapa na waziri mkuu na naibu spika na spika, wanakuambia angalia yule farasi anapendeza kweli, wakati wewe machoni mwako unaona yule punda. Unatakiwa mwambie hapana, huyu sio farasi mheshimiwa, umekosea, lile punda. Lakini kwa ajili ya uoga farasi mzuri kweli, kwa ajili ya uoga wako. Hii hapana. Mwalimu Nyerere alishawahi kusema maendeleo ya nchi yaendane na maendeleo ya watu. Huwezi ukafanya maendeleo ya nchi bila maendeleo ya watu. Leo tuko kwenye mpango wa bajeti. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, fanya maarifa yako ya aina yoyote 2022, ujue vyanzo utapata wapi, sijui wapi, lakini hakikisha mishahara ya watumishi inapanda. Wala tusidanganyane. Nchi hii imekuwa na hali mbaya, watu wamezungumza maneno mengi sana. Hela zimebanwa, hela hazipo. Lakini mimi katika utafiti wangu nilichokuja kugundua, bila watumishi kupandishiwa mishahara, hali itazidi kuwa mbaya kwa watu wote, kuanzia hao machinga, wakulima na watu wengine wote watakuwa na hali mbaya. Watu wengi ambao wakipewa pesa na inaweza ikasambaa kwa wananchi ni watumishi peke yake. Huo ni ukweli, wala tusidanganyane. Leo watumishi miaka 6-7 hawajaongezewa mshahara. Mnategemea hela hiyo itakuwepo mtaani wakati vitu vimepanda bei, lakini mishahara iko pale pale? Haiwezekani. Na sio mnaongeza vipasenti viwili vitatu. Hakikisheni serikali mnakuja na mpango, mnaangalia mapato mtapata wapi. Tumewaambia mapema, muhakikishe watumishi wanaongezewa asilimia kubwa ya kutosha ili waweze kukidhi. Watumishi ndio watumiaji. Mtumishi akitoka hapa anaenda Dar es Salaam, njia nzima atanunua. Akitoka hapa atanunua karanga, akifika Gairo atanunua viazi, akifika Dumila atanunua mahindi, akifika Mikese mpaka aje afike nyumbani 100,000 keshapoteza. Hawa ndio wanaesambaza pesa. Ukienda hata sehemu za starehe, watumishi ndio wanasambaza pesa. Watumishi wakiongezewa pesa, mjue kila kitu kwenye nchi kitakaa vizuri na pesa itaonekana. Hii lawama ya kwamba pesa haipo mifukoni mwa watu, haipo mifukoni mwa watu. Tusidanganyane eti wakandarasi hawajalipwa. Kandarasi nikiwa mimi Shabiby, ukinilipa hiyo yangu ya kuchezea nitagagaa kwa kila mtu. Nitawafanya kazi 10, 15. Watumishi wako wangapi? Alafu tuangalie kodi ya nchi, asilimia kubwa inalipwa na nani? Wafanyabiashara na watumishi. Wanayolipa asilimia kubwa ni watumishi. Kwa hiyo hii naomba sana kwenye bajeti yako mheshimiwa, tunajua mama yetu aliahidi, lakini tumekupa mapema ili uangalie na vyanzo vyako utakavyovipata, mishahara ipande asilimia ya kutosha. Swala lingine ni la hawa machinga alichozungumzia ndugu yangu Msukuma. Mimi naungana na serikali katika mipango ya kuweka mji vizuri sana. Kweli mji unapendeza, mji vizuri, lakini tukumbuke hawa machinga nao wakiwekewa mazingira mazuri wanaweza wakaleta mapato makubwa sana kwenye hii nchi. Ni mazingira tu. Hivyo leo hii mimi ndo najiulizaga hii serikali. Hao watu wanavyoendaga vyuo vikuu, wataalamu wetu wa serikali wanaendaga kule kujifundisha kumwagilia maua kwenye bustani au utaalamu. Manake hata uelewi, mtu ana akili timamu unaenda kupeleka kule Majengo ya machinga kule Ilala ndandani, Shauri Moyo, kuna kibarabara kimoja hata mahali pa kufika hakieleweki, hamna stendi ya daladala, unampeleke mtu kule, nani anaweza kufanya biashara? Hatuwezi kuiga nchi zingine zilizoendelea. Dunia nzima tuangalie, hata twende pale Nairobi, majengo yote yaliyoko mijini ni ya serikali. Tukitoka hapa majengo yote National Housing yalikuwa msajili wa majumba yote ya kwetu. Ukiangalia yale majengo makubwa, ukichukua kodi wanayechukua serikali, lile jengo zima labda wanachukua milioni 2 au 3. Lakini ukiyavunja yale majengo ya mjini hapa, kama pale sijui Mtaa Kongo, Msimbazi, mpaka kule anakozungumza ndugu yangu hapa Msukuma, ukivunja yale majengo yale ya serikali ujenge mamolu, tena mamolu hayana gharama, kwa sababu mamolu ni yako waziwazi tu, mamolu ya gorofa, alafu waingize wale au Jangwani, kokote pale ndani, lakini katikati ya miji, sio ukampangie mtu huko, katikati ya miji. Hivyo mtaingiza machinga wangapi? Kwa lazima kuwe na mipango, tuchukue haya haya majengo ya serikali, tufanye kama Guangzhou China, tufanye kama Dubai, tufanye kama nchi zingine. Tuvunje yale majengo ya serikali. Serikali ni yetu, serikali ndio yenye machinga, serikali ndio yenye watu wake. Tuwajengee kwenye miji katikati, sio kuziba barabara hapa eti umchukue machinga ukamweke sijui wapi huko, hamna hata stendi ya daladala, nani atakaye kwenda kununua? Unajua kuna vitu vingine tuzungumze ukweli, sio mkurugenzi anapanga tu hapa ndo penyewe nimwajengea choo. Sasa mtu anataka choo ataenda kuomba tu akibana huko, hata polini ataenda. Watu wanataka kupata huduma na wanayetaka kupata na wanayetaka kutoa huduma nao wanataka nao kufata watu wa huduma na wapate faida. Kwa hiyo ushauri wangu ni kuhakikisha pale Msimbazi, hebu angalieni majengo yale yote ni ya serikali, National Housing. Ukienda kule mijini yote majengo hivyo kweli wanaambulia tu kupata eti milioni 2 3, watu wamekaa kule majumba yenyewe kupiga rangi wanashindwa. Vunja yale, weka mamolu. Weka mamolu yale. Weka gorofa 2, 3, 4, tena haina gharama. Haina gharama kabisa kabisa. Alafu machinga wakae mle. Hapa Msimbazi watakuwepo machinga, hapa sijui nani pale Lumumba watakuwepo machinga, hata katikati ya mji kule watakuwepo, karibu na hii station yetu ya reli tunayejenga watakuwepo machinga, watu wataenjoy. Lakini kufukuzana alafu mpango hamna. Mimi nimeamua kutoa mpango kabisa, kuelekeza mpango uweje. Sitaki kulalamika. Lakini ukweli ndio huo. Na lingine kabla dakika zangu hazijaisha ni kweli watu wanajitangaza tu. Tunatoa mikopo kwa wakulima. Kuna mheshimiwa alizungumza hapa, nafikiri kuna mheshimiwa yule pale alizungumza, nani Almasi au kuna mmoja alizungumza kwamba kuna zinajitoa benki na sisi huku na mheshimiwa waziri unaangalia na wewe tunakuamini sana na tunajua kazi. Hizi zote zinakopesha matajiri. Kila matajiri wakisikia
Muda wako umeisha, Mheshimiwa Shabiby.
ha?
Muda wako umekwisha.
Nipe dakika moja tu nimalizie.
Muda wako umekwisha.
Haya, asante.
Asante sana.
Naunga hoja mkono.
Asante sana. Katibu. Bunge linarejea.